Bwana umekuwa ajabu. Ni masaa Bwana ya kulisikia neno lako. Neno lako Bwana ni neno la uzima, neno Bwana la kutia nguvu, neno Bwana la kutia moyo. Asante Yesu, namwinua mtumishi mbele zako Bwana, naposimama Bwana Yesu katika madhabahu haya kulileta neno lako Bwana la uzima. Wacha Bwana ukamtumie michongo mikononi mwako. Asante Bwana kwa sababu Jehova utanena naye, na Bwana Yesu endelea kunena na maisha yetu, na ni katika jina la Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi nimeomba nikishukuru. Piga Bwana Yesu makofi. Piga, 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 piga makofi. Piga Bwana Yesu makofi mazuri. Wapi shangwe na vigelegele? Wapi shangwe na vigelegele? Amen, amen, amen.
Hallelujah. Hallelujah. Happy New Year. Keti. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kumshukuru Mungu mchana wa leo kwa kila mmoja wenu ambaye amepata nafasi ya kuwa katika ibada hii ya shukurani na pia ibada ya kukumbuka miaka 15 ya huduma hii. Haijakuwa rahisi, imegharimu mkono wa Bwana. Tuko hapa mchana wa leo ili kumwambia Bwana asante. Bwana Yesu asifiwe. Wachungaji wale wamepata nafasi ya kuja katika ibada hii, Mungu awabariki. Tunaposhirikiana pamoja na Reverend Caro na wachungaji walioko na watumishi wote, na waheshimu, nasema Mungu awabariki. Bwana Yesu asifiwe. Ninapenda kusema maneno haya. Mimi nikiwa moderator wa eneo hili, ninaangalia makanisa kutoka Kilifi mpaka Lungalunga kule Horohoro, na mpaka hapa Taita Taveta, mpaka huko Holili na huko Giriama Mariakani, tunaenda mpaka huko ndani, na ni makanisa mengi. Niko pia na wachungaji wengi ambao wako katika dhehebu letu la Baptist. Nataka mfahamu kwamba kama kiongozi wa Baptist, region yetu inamtambua Reverend Caro kwamba ni mchungaji wa kanisa hili. Convention yetu inatambua Reverend Caro kwamba ni mchungaji wa kanisa hili, na sisi tunamheshimu kwa ile huduma ambayo mkishirikiana naye ameweza kufanya mahali hapa, na ule ushuhuda ambao kila wakati nikija hapa ninausikia ni ushuhuda wa kuinua mioyo ya watu, ni ushuhuda wa kujenga, ni ushuhuda unaowafaa watu katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Na hii hatuwezi kuichukulia kana kwamba ni kawaida, ni kwa sababu kuna Mungu ndani ya Reverend Caro, na huyo Mungu ndiye anayewakusanya watu mahali hapa, na huyo Mungu ndiye anayefanya yale ambayo watu wanashuhudia. Maana pasipo Mungu sisi si chochote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa unasema Mungu akubariki Reverend, unapotumika hapa sasa, unapoanza mwaka huu mpya wa 16, usiwe na hofu wala uoga, maana mimi na wengine nyuma yangu Tuko pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Tuko tayari kusimama na wewe hapa na mahali kwengine. Tuko tayari kusimama na wewe hata kwa serikali na mahali popote. Tuko tayari kusimama na wewe na kuwaambia watu kwamba wewe ni mtumishi wa kanisa la Baptist. Fanya kazi pasipo hofu wala uoga, na Mungu akaendelee kutukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Nimetembea katika makanisa ya Baptist mengi. Yeye pia nimemwita aje kanisani kwangu angalau aone. Wakati mwingine nilikuwa nasema hii kanisa ina mfano wa pale kanisani huko Mombasa, lakini nikamwambia njoo uone. Akaja nikamwambia sasa hili ndilo kanisa la kwanza, alafu kuna hizi column na hii ndio kanisa ya pili. Kwa hivyo kuna mfano, kuna mambo yanafanana yanayofanyika hapa yanafanyika na kule Mombasa. Bwana Yesu asifiwe. Na huku kwa sababu ardhi bado iko, kule Mombasa hatuna ardhi, tuna shida kupata mahali kwa kuweka kanisa, madhabahu, lakini huku bado kuna ardhi. Ni yale maono ambayo yuko nayo ni maono makubwa ya kwamba hata wageni wanapokuja hapa wana mahali kwa kulala. Na hii imegharimu tu washirika kufanya. Bwana Yesu asifiwe. Naomba maono haya yakazaliwe hata katika wale wachungaji wengine, kwa sababu mna ardhi ya kutosha, ili tunapokuja huko pia tunaweza kupata mahali kwa kulala, kupumzika tunapofanya huduma, ili tusiwahangaishe, mtatupeleka wapi tulale. Kwa hivyo haya ni maono mazuri, nimeyapenda. Nasema Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mradi wa kusaidia watoto wale ambao wanatoka familia zile ambazo hawajiwezi, na miaka 5 huu mradi umekuja huku Taita, na mimi niko nao kanisani kwangu, na nimeanza mazungumzo na yule anasimamia mradi huo. Nataka nimlete hapa ili aone kanisa, aone zile juhudi ambazo mchungaji anafanya hapa, kusudi kama mradi ule unaweza kuwa hapa, watoto wengi ambao nimewaona hapa wakapate kusaidika. Kwa hivyo mnapokuwa katika maombi mwaka huu, niombeeni pia kwa ajili ya jambo hili, Mungu akapate kunifanikisha. Bwana Yesu asifiwe. Tuko katika ibada ya shukurani. Naomba niongee maneno ya shukurani, na tunaweza kusoma mistari mingi. Sitasoma mistari hiyo mingi, naweka maneno haya niongee kwa hadithi. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja mtu aliyebahatika na akapata nafasi ya kuchukuliwa na malaika hapa duniani na akapandishwa juu mbinguni, akaambiwa, nataka nikupeleke uone yale ambayo yanaendelea huku mbinguni. Akamuuliza malaika, tena utanirudisha? Akaambiwa, nitakurudisha. Unajua tunapenda hapa kuliko kupenda mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Na hata nikiuliza sasa hivi wangapi wanataka wapande huko, wataniambia Bishop, wacha tukaekae kwanza, hiyo na ikae, tutaenda huko baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo akamwambia malaika, nihakikishie kwamba utanipandisha kisha utanirudisha. Akaambia utarudi.
Siwe na uoga, utarudi. Akapandishwa. Bwana Yesu asifiwe. Na akapelekwa mahali huko juu, akapelekwa mahali kwanza, akapelekwa mahali ambapo malaika walikuwa wanafanya kazi kwa bidii sana. Malaika wanatokwa na majasho, malaika hawana wakati wa kupumzika, wanashuka duniani, wanapanda, wanashuka, wanapanda, wanashuka, wanapanda. Akauliza, hawa malaika naona wakishuka na kupanda, hawa wanafanya kazi gani? Ni kazi gani wanafanya huku mbinguni? Yule malaika akamwambia, hawa ndio wanapokea maombi ya watu huko na kuyaleta kwa Mungu. Ndiposa unaona hawana nafasi hata ya kupumzika, maana wanadamu wanaomba usiku, wanaomba mchana, wanakesha wakiomba kwa ajili ya mahitaji yao, na hawa wanachukua mahitaji wanampelekea Mungu, na ndiposa hawana nafasi hata ya kupumzika. Lakini twende nikupeleke mbele. Bwana Yesu asifiwe. Akapelekwa mahali pengine, akapata malaika wanasinzia, wanalala. Akauliza, na hawa malaika mbone wanalala, wengine wanasinzia, hawa kazi yao ni gani? Akaambiwa hawa ndio malaika ambao wanapokea shukurani kwa wanadamu huko duniani na kuzileta kwa Mungu. Na kwa sababu wanadamu wanaotoa shukurani kwa Mungu ni wachache, hawa hawana kazi, ndiposa wanalala. Naomba unisikie. Wale malaika wanalala kwa sababu wale walioko duniani ambao wanatoa shukurani ni wachache sana, na ndiposa malaika hawana kazi. Mahali wamekaa wamelala, mahali wamekaa wanasinzia, hawana wa kuamsha ili waende mbele za Mungu wapeleke shukurani zako, shukurani za yule mwingine. Maana kutoa shukurani imekuwa mwiba mkubwa kwa washirika wa kanisa. Maombi ni mengi ambayo wachungaji wanaomba kwa ajili ya washirika. Maombi ni mengi ambayo washirika wanakesha wakiomba, lakini wanapokutana na Mungu hawatoi shukurani, hawarudishi shukurani kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikisikia ule ushuhuda hapa kwamba nilikuja katika madhabahu hali hii na Mungu akanifanyia, nilikuja katika madhabahu hali hii na Mungu akanifanyia, hili kanisa linapaswa liwe miongoni mwa makanisa tajiri katika maeneo haya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu wale ambao wamefanyiwa katika maisha yao, wawe ni walimu, wawe wanafanya biashara, wawe wanafanya kwa serikali, wawe ni wakulima, wanapaswa kusimama na kusema, kwa sababu Mungu alinifanyia, nitasimama na huduma hii. Wacha ule ushuhuda unatoa hapa peke yake.
Come on.
Nitasimama na huduma hii.
Yes.
Na kama mwalimu, sehemu yangu ya mshahara kiasi fulani, nasimama na huduma ya mahali hapa kila mwezi. Mimi ni mkulima, sehemu ya mapato yangu nasimama na huduma hii. Mimi nafanya biashara, sehemu yangu ya mshahara nasimama na huduma ya mahali hapa. Hiyo ndiyo shukurani ambayo hata Mungu anataka kuona. Hatutaendelea kupiga kelele hapa kila siku. Mwaka wa kwanza ulisema umefanyiwa, sasa miaka 15 ushuhuda huo utaendelea kuongea mpaka lini? Na unapobarikiwa na pesa unazuia.
Hili kanisa ni lini litafanikiwa? Ni lini litasimama? Ni lini litapata kutajirika na kuinuka? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wale wanafanya kazi, biashara, chochote, simama nikuone. Kama una mapato, una mapato tu, yanaweza kuwa ya shamba, yanaweza kuwa ya kazi yako. Simama, tunataka nione watu wangapi wanaweza kusimama na huduma hii. Wale ambao hawana kitu huwa wanakaa sehemu hii. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Siku nyingine ibada, kaa chini, ibada ya kutoa kama hii, na ilikuwa ibada ya shukurani. Tukauliza hakuna kikapu, tutoe kwa kikapu. Tukaambiwa hakuna, ni sinia. Sinia kubwa lile la kulia pilau ambalo watu wakiambiwa kaeni waine waine hupewa hilo, likaletwa pale mbele. Na katika hiyo ibada kulikuwa na mzee amevaa kaunda, kaunda safi, kaunda nzuri, na vile anavyoimba na kucheza unaona kana kwamba huyu Yesu anaishi ndani yake, na kama atashuka siku hiyo, yeye ndiye wa kwanza kupanda juu. Sasa wache ufike wakati wa kutoa. Kulikuwa na kale kadala kadogo, bali ile dala kubwa, kulikuwa na kadala kadogo. Sasa wakati wa kutoa, na mimi niko kwa madhabahu, akawa wa kwanza kutoa, akatoa kale kadala kadogo akaweka katikati ya ile sinia. Ile sinia likawa kama linatua. Bwana Yesu asifiwe. Tuna maneno mengi yanayotoka katika vinywa vyetu na shukrani nyingi zinazotoka katika vinywa vyetu, lakini tunapotaka kuinuliwa zaidi ya hapo, biashara zetu zipanuke, Mungu apanue mipaka yetu, ni mpaka tukafikie mahali kwa kusema ninasimama na hii huduma. Mbali na fungu la kumi, ninasimama na hii huduma. Maana fungu la kumi la 50,000 ni 5,000 peke yake. Unaposema nasimama na hii huduma, unasema hii huduma nasimama nayo si ile 5,000, nitasimama na hii huduma ya mahali hapa na shilingi 10,000, na hawa wamesimama hapa ni 20. 10,000 mara 20, hili kanisa litaombaomba. Bwana Yesu asifiwe. Lakini namuuliza Reverend, sasa hili kanisa naona watu wengi wako hapa, wengine wana masuti masuti na manini manini sijui ni. Akasema, pastor, usiniulize hayo maneno, hayo usiniulize, mimi nayajua mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Unajua kama hutoi hupaswi kukaa hata kwa madhabahu. Nyinyi mnajua, hamjui. Unajua kwamba kama hutoi hata kukaa kwa madhabahu pia utafundisha hawa juu ya kutoa, na biashara unayo na pesa unapata na unashuhudia umebarikiwa. Sadaka yako pale ni 50, kila Jumapili ni 50. Koma kwa jina la Yesu. Na asipowateremsha mimi naja kuwateremsha. Mnaweza mkamwambia baadaye usimwite tena yule. Bwana Yesu asifiwe. Hatuwezi kuona John anaimba mpaka apande juu ya kiti na fungu la kumi hatoi. Unatoa baba. Kama unatoa, endelea kupanda juu ya kiti.
Kama hutoi, kile kiti kitavunjika, utaanguka vibaya. Bwana Yesu asifiwe. Malaika wanataka wapeleke shukurani kwa Mungu, wanataka wapewe kazi ya kufanya. Yaani anaposhuka hapa anapeleka, anasema hii ni ya John. Anaposhuka anaambiwa hii ni ya Fidilia. Yaani anaposhuka anaambiwa hii ni ya mchungaji Dani. Sasa malaika tuwape kazi za kufanya kwa kutoa shukurani zetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na nimeona wakati mwingine wale watu wasiotoa ndio wenye ushuhuda mrefu. Lakini ni kule Mombasa, sijasema hapa, kule Mombasa. Maana mimi sijatoka Mombasa. Kule Mombasa wale ambao hawatoi mwanzo hawatosheki na Bwana asifiwe moja. Yaani atasema Bwana asifiwe, mkisema amen, aseme Bwana asifiwe tena. Huyo muangalie vizuri. Yaani wakisema Bwana asifiwe, watu wameitikia Bwana asifiwe tena, hii tena ni ya nini? Na ushuhuda mrefu. Na watu wasiotoa, mimi kule wakipiga ushuhuda mrefu wanaenda polepole, nachukua microphone. Anaangalia sasa, hata ni bishop mwenyewe amenipokonya, anarudi kuketi. Sasa atarudi Katoliki au atabaki? Akibaki si atabadilika? Si atatoa? Si Mungu atambariki? Si Mungu atamfanikisha? Tutoe shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Tutoe shukurani, maana hiyo inampendeza Mungu. Naomba nilete neno la Mungu. Na ni vizuri mwandishi wa kanisa. Mwandishi wa kanisa na mwandishi wa kanisa, ni vizuri uwe na orodha ya washirika wetu wote. Wale washirika wanafanya biashara hapo, wale wana kazi hapo, wale hawana, tuwe na orodha yao kusudi tunaweza kuwaombea na tukipata nafasi za kazi tukawasaidia. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni ya muhimu sana. Kule Mombasa kanisa moja, mchungaji akasimama na akawaambia watu, maana walikuwa wanajaa, hawana mahali pa kukaa. Akawaambia hili kanisa hatuombei pepo, hatufanyi deliverance hapa. Kama una pepo, una mashida, kuna makanisa huko chini yanafanya deliverance ya mapepo na wenda wazimu. Nendeni huko mtolewe mapepo, mkija hapa mtoe sadaka na fungu la kumi. Sasa wakaanza kupungua, maana kila Jumapili wakaanza kupungua, wakaanza kupungua. Na wakija kule na wauliza, nyinyi ni wale mlifukuzwa kule au je? Na wazimu kweli, lakini sijaenda kule. Haya, sasa kaa. Bwana Yesu asifiwe. Ibada kwani itakuwa siku zote ni ya kutoa pepo? Hatuna ibada ya kusherehekea tukamsifu Mungu, tukaabudu, tukafurahi. Kila wakati mchungaji akitoka kwa ibada hata sauti imekufa leo. Ibada, ibada, ibada. Ni lini tutafurahi? Bwana Yesu asifiwe. Ni lini tutakuwa na furaha?
Maana tunataka tuwe na wakati mzuri. John akiimba tunaabudu, tunamshukuru Mungu, tunaenda nyumbani tunasema tumebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Soma pamoja nami, ili ni neno na ujumbe wa mwaka huu. Kisoma Samueli wa pili mlango wa 9. Manuel huko na kipaza sauti. Samueli wa pili mlango wa 9, somea mstari wa kwanza mpaka wa 8.
Samueli wa pili mlango wa 9 mstari wa kwanza Nasoma.
mpaka wa 8.
Kisha Daudi akasema, je, amesalia mtu mmoja katika nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema kwa ajili ya Yonathani? Palikuwa na mtumishi mmoja wa nyumba ya Sauli, jina lake Siba. Basi wakamwita aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndiwe Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama, yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamwondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaitika, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. 8 Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nini, hata ukimwangalia mbwa mfu kama mimi?
Baba, katika jina la Yesu nanyenyekea mbele ya kiti chako cha rehema mchana huu wa leo. Umeahidi hakuna wakati utawakusanya watu wako usiwe na neno kwa ajili yao. Una neno kwa ajili yetu mchana wa leo. Nena nasi, maana tuko hapa. Kwa jina la Yesu nimeomba na kuamini. Haleluya. Huu ni mwaka wa kukumbukwa na Mungu. Mwambie mwenzako, huu ni mwaka wa kukumbukwa na Mungu. Na Mungu anaenda kukukumbuka. Haleluya. Haleluya. Mungu anaenda kukukumbuka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanazungumza juu ya Mefiboshethi. Na Mefiboshethi anatajwa kwamba alikuwa mwana wa Yonathani, lakini wakati wa mapinduzi, maana kulikuwa na mapinduzi, ufalme utoke kwa Sauli na uende kwa Daudi. Na wakati wa mapinduzi hayo, ile familia ya Sauli ikawalazimu watoroke wakiwa na hofu ya kwamba wataangamizwa, watauawa na ule ufalme ambao unaingia ambao ni wa Daudi. Na maandiko yanasema mwana mmoja tu aliyekuwa amesalia alikuwa ni Mefiboshethi mwana wa Yonathani, na huyu akatoroshwa.
Lakini wakati wa kutoroshwa, yule aliyekuwa mlezi wake akaanguka na akavunjika mguu na akawa kilema. Bwana Yesu asifiwe. Na akiwa kilema akakimbizwa nje ya mji wa Daudi ili aende akae mafichoni, na akakaa mafichoni miaka mingi akiwa kilema na Daudi akiwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Mimi huwa nawaambia watu maneno haya kwamba haijaisha mpaka Mungu aseme imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Haijaisha mpaka Mungu aseme imeisha. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako haijaisha mpaka Mungu aseme imeisha. Lakini kabla Mungu hajasema haijaisha. Bwana Yesu asifiwe. Mtumishi wake akaona hii imeisha, mambo ya Sauli imeisha, mambo ya Yonathani imeisha, mambo ya kuwa na mali tena imeisha, mambo ya kukumbukwa tena imeisha, na hakuna lolote linaweza kufanyika tena katika maisha ya huyo kijana ambaye hata ni kilema, hana mbele, hana nyuma, hana mtu wa kusimama na yeye, hana mtu wa kumsaidia, amekuwa mkimbizi huko Ledebora. Bwana Yesu asifiwe. Lakini tuna Mungu ambaye hukumbuka watu wake. Kama mfalme hukumbuka, Mungu mfalme wa wafalme hukumbuka watu wake. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja tu maandiko anasema Daudi akaamuka asubuhi na anahangaika, anasumbuka, hana amani, hana furaha, na akaanza kuuliza, je, hakuna mtu aliyesalia katika nyumba ya Sauli ili mimi nipate kumtendea mema? Bwana Yesu asifiwe. Mungu ataanza kuuliza malaika leo. Bwana Yesu asifiwe. Ataanza kuuliza leo akitafuta, je, uko ili akutendee mema? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na akaambiwa yuko kijana nakaa huko katika nyumba ya Makiri, lakini huyo kijana ovyo tu, hana chochote, kilema, amevunjika vunjika, hana kitu chochote ambacho anaweza, mekaa hapo tu, ni mtu wa kuaibika. Daudi akasema mleteni hapa. Bwana Yesu asifiwe. Maana Mungu huwainua wale walio chini kabisa na akawaketisha pamoja na wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huwainua wale walio chini na akawaketisha pamoja na wafalme. Bwana Yesu asifiwe. Akasema mleteni hapa. Na yule kijana akaenda kuletwa akiwa na hofu, maana mawazo yake ni kwamba iliisha, iliisha, hana maana, hana wa kumhurumia, hana wa kumkumbuka, yeye si chochote, yeye amejilinganisha na mbwa aliyekufa. Je, mbwa aliyekufa anatamani, wapendwa? Bwana Yesu asifiwe. Kwa yeye kwake aliona imeisha, lakini nasema haijaisha kama Mungu hajasema imeisha. Haijalishi unaishi maisha gani, haijalishi watu wanasema nini juu yako.
Amen.
Haijalishi Watu wanatangaza maneno gani? Haijalishi unaishi wapi na hali gani, haijalishi unafanya kazi gani, haijalishi unafanya biashara gani, haijalishi unapitia mapito na aina gani, kabla ya Mungu amesema imeisha, haijaisha. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaweza kusema, lakini kabla Mungu hajasema haijaisha. Bwana Yesu asifiwe. Wiki hii nikapata mama mwombezi akaja nyumbani kwangu wakati wa mchana na akaniambia, Bishop, unajua wakati ulikuwa chini wewe hukusikia maneno watu walikuwa wanaongea. Nikamwambia ni kweli sikusikia. Akasema watu walikuwa wanasema imekwisha, na hata watu walikuwa hawaji hapa nyumbani kukuombea kwa sababu walikuwa wanasema ile mauti iliyo kwa Bishop, unapoenda kumwombea na kumwekea mkono itatoka kwake ije kwako, kwa hivyo unaenda kufa. Maana vile vita vilivyo hapo ni vikubwa mno. Sasa ulikuwa unaona watu wanakuja wakikuombea hapa na kukuwekea mkono. Nikamwambia hapana, walikuwa wako kando kando, wanasema kuna mauti pale. Sasa unapoenda na kujifanya ati wewe umeokoka sana, una roho sana, una maombi sana, uweke mkono, hiyo mauti inakuja kwako, unaenda kufa. Kabla Mungu hajasema imeisha, huwa haijaisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wakati nimesimama na kutoka sasa, nikianza kutembea ule mtaa wa kwangu na kusalimia watu, wazee mnaendeleaje? Hamjambo wazee. Mzee mmoja akasimama akasema, ah, Bishop, tuliambiwa hutasimama. Nikamwambia urongo, nimesimama. Bwana Yesu asifiwe. Akasema tuliambiwa ile gari mpya umenunua ndiyo imekumaliza. Nikasema urongo, nimesimama na niko hapa sasa. Kabla Mungu hajasema imeisha, haijaisha. Wanadamu wanaweza wakasema lolote. Wale wamesema biashara yako imeisha, haitaisha. Wale wamesema kazi yako imeisha, haitaisha. Wale wamesema watoto wako hawatasoma, watasoma. Maana kabla Mungu hajasema imeisha, haijaisha. Bwana Yesu asifiwe. Wale wanangoja uachane na mume wako, maana wanasema imeisha, hakuna mapenzi tena pale, mapenzi yaliisha. Nasema haijaisha. Na leo utaona mapenzi motomoto mpaka utamani kutoroka, maana tumeanza mwaka mwingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mambo yanapoanza kuwa motomoto, si uendelee kushukuru. Yanapokuwa moto unaendelea kusema asante Bwana, asante. Hey, Yesu umenikumbuka, asante. Bishop amesema nitakumbukwa, nimekumbukwa, asante Yesu. Si uendelee kusema asante. Bwana Yesu asifiwe. Ukimsukuma, wewe nawe. Bwana Yesu asifiwe. Kabla Mungu hajasema imeisha, haijaisha. Bwana Yesu asifiwe. Mefiboshethi akafika kwa Daudi. Daudi akamuuliza, wewe ni Mefiboshethi? Akasema, mimi mtumwa wako ndiye. Bwana Yesu asifiwe. Sikiza ujumbe wa Daudi kwa Mefiboshethi. Akamwambia, kuanzia leo utakula katika meza yangu. Kuanzia leo utakula katika meza yangu. Yale mashamba yalikuwa ya babu yako Sauli akiwa mfalme, na kurudishia. Yale manyumba na Takurudishia ule utajiri, takurudishia. Bwana Yesu asifiwe. Unapokumbukwa na Mungu, maisha hubadilika kuanzia siku hiyo.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe. Akapiga magoti akamwambia Daudi, mimi ni nani mbwa mfu kama mimi hata ukanikumbuke? Mimi sina thamani tena, mimi si chochote, mimi ni nani hata ukanikumbuke? Lakini Daudi akamwita mtumishi wake Siba akamwambia, leo mashamba yote ni yake, mali zote ni zake, manyumba yote ni yake. Kabla Mungu hajasema imeisha, haijaisha. Bwana Yesu asifiwe. Mefiboshethi akamshangaa Mungu, na wewe utamshangaa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwaka huu utamshangaa Mungu kwa yale ambayo atafanya katika maisha yako. Utamshangaa Mungu mwaka huu, utamshangaa Mungu na utajiuliza, alikuwa wapi hata nikipitia haya? Nilikuwa wapi niking'ang'ana kwa njia hii? Alikuwa wapi? Kwani alikuwa hanioni? Nasema Mungu anaenda kukukumbuka na maisha yako yanaenda kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi wamekutaja majina gani, wamesema nini juu yako, lakini inaenda kufanyika. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vijana hapa ambao maisha yao yanaenda kubadilika, si kwa ajili yao, kwa ajili ya maombi ambayo wazazi wao wamekuwa wakiwaombea. Maisha yao yanaenda kubadilika. Kuna wanaume wa baba ambao kamwe hata hawajakanyaga hili kanisa, lakini kwa sababu ya maombi ya wake zao maisha yao huko nje yanaenda kubadilika na watakuja hapa kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wazazi ambao kamwe hata hawajakanyaga hapa, lakini maombi ya watoto wao walioomba mahali hapa wataenda kukutana na Mungu huko na maisha yao yatabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Huu ni mwaka wa kukumbukwa na Mungu. Tunamwambia Mungu, nikumbuke kama ulivyowakumbuka wengi na maisha yao yakabadilika, hata nami ukanikumbuke Bwana, hata nami ukanione Bwana, hata nami ukanitembelee Bwana, hata nami ukanirudishie kila nilichopoteza, maana ana huo uwezo, ana hayo mamlaka, na yeye atafanya. Bwana Yesu asifiwe. Nikaja hapa mara ya kwanza, mimi sikuwa na gari, sasa nimekuja na gari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na mchungaji akanipigia simu akasema, ibada ya leo nimeona mambo ya ajabu. Nikamuuliza mambo gani? Akasema si wamekuja watu hapa, kaona kama wamekuja kuabudu, wamekuja na gari mbili, wakienda wananiambia hii gari moja tumekuachia ni yako, sisi tunaenda na hii moja. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia sema neno yangu pia nje. Sasa wewe ni reverend, mimi ni bishop, nani wa kutangulia kuwa na gari? Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikukumbuka maisha yanabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yanabadilika, na huu ni mwaka wa kukumbukwa na Bwana. Yale maisha umeishi uking'ang'ana haitakuwa. Mwaka huu utaitwa mahali. Bwana Yesu asifiwe, ili ukapewe pesa tu. Na si pesa za mapepo.
Mmenitia nini? Unaambiwa kijana John, tumekuita hapa tu, lakini nia yetu ni kukupatia 100,000 tufanyie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Wamama mtapokea pesa ovyo ovyo, yaani mnatoka tu mkirudi mnarudi na pesa kwa sana, maana Mungu anaenda kuwakumbuka. Mwaka huu hautakuwa wa kung'ang'ana, mwaka huu hautakuwa wa kulia, ni mwaka wa kufutwa yale machozi. Bwana Yesu asifiwe. Yale machozi uliolia, mwaka huu ni mwaka wa kufutwa hayo machozi, na haya yatafanyika, na haya mtayashuhudia, maana yatatendeka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwaka mwingine nikaitwa tu mahali bishop, nikaitika, nikaambiwa kimbia hapa mahali tumeitwa, tunatakiwa mabishop kama watano, sita, 10 tuje tufanye maombi hapa. Sasa nikauliza ni wapi? We kimbia tu, kuna hoteli moja iko hapo opposite barracks huku Nyali. Basi nikakimbia hapo haraka haraka. Nikifika nikapata yule mama yuko hapo, nikatazama nikaona ni Beth Mugo. Akaongea yake, tukasema sasa tuombe basi. Tukaomba. Tukimaliza maombi ametoa 500,000. Mabishopu, hii ni nauli. Unajua nimeenda na pikipiki, sasa narudi na Uber. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikukumbuka, Mungu akikukumbuka wewe unashangaa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa mama akiniuliza umetoka mbio mbio haraka haraka, sijui waenda wapi, nimwambia ngoje kwanza. Sasa ile pesa naimwaga kitandani, hesabu ujue mahali nimetoka. Bwana Yesu asifiwe. Kwani mkiombewa huwa pia mnatoa sadaka eh? Hamtoi sadaka ya utakaso? Hamtoi eh? Lakini si huu ni mwaka mpya na ni mwaka wa kukumbukwa na Mungu, si mambo ni mapya eh? Na kwa sababu Mungu yuko, si mambo haya yanaenda kubadilika. Yule mama maombi tu, maombi machache, unajua si maombi mengi, maombi machache. Unapoona mtu ameomba maombi mpaka ukafungua macho ukapata anaendelea kuomba, toka polepole hapo, hakuna Mungu. Yaani ameomba mpaka wewe unayeombewa umefungua macho ukamtazama, bado anaendelea kuomba. Sasa wafunga tena, uenda zako, mwache aendelee peke yake. Chukua kibeti chako, akisema amen, hakuna mtu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka tuwafundishe wale wanaoomba maombi hayo kwamba maombi hayo ndani yake hakuna Mungu. Palipo na Mungu watu hawang'ang'ani, maana si wewe unafanya, ni Mungu anayefanya. Bwana Yesu asifiwe. Na Kristo hakung'ang'ana. Watu 5,000 wanataka kula, watu 6,000 wanataka kula, anainua tu samaki na mikate, anasema siku zote unanisikia, kwa ajili ya watu hawa Baba fanya, amen, wagawanyie watu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikaitwa na mshirika nile na mjombake ambaye hajaokoka, Nikifika hata ni mlevi, kuku amepikwa, amewekwa nazi hapo mbele. Yule mzee akaniambia, wewe ni mchungaji? Nikamwambia najua nyinyi huomba maombi marefu sana, ukiendelea kuomba utanipata mimi naendelea kuomba. Sasa ili asiendelee kula, nishike ili firigisi, maana mimi ndio mchungaji. Nikamwambia Bwana ushabariki, amen. Akisema amen, yule mlevi nishashika firigisi kitambo, naendelea nayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunapaswa kuwa na shukurani, maana Mungu wetu anangoja shukurani. Bwana Yesu asifiwe. Na si shukurani za maneno tu, hiyo ni shukurani ya kwanza, na ya pili ni kile tunaleta kwa madhabahu. Baada ya Mungu kufanya, tunaleta nini kwa madhabahu ya Bwana? Ni nini tunaleta kwa madhabahu ya Bwana? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sisi tukaogopa kuambia washirika wetu toeni, maana tunadhania tukiwaambia toeni watatoroka. Lakini akaja mchungaji ambaye hawahurumii washirika. Sadaka ya kwanza ni 5,000, ya pili 7,000, na kama huna kabisa 1,000. Sasa amejijenga, amekuwa tajiri, anatembea na magari, na hawa washirika wetu tuliodhania ni maskini wameenda huko kutoa 7,000 na 5,000 wafanyiwe maombi huko, na sisi tumeogopa. Sasa tuogopa, je, tukawaambia mtoe mkatoroka, tutabaki na nani? Bwana Yesu asifiwe. Na kule kila wakati nawaambia Wagiriama namna hii, kanisa la Wagiriama ni kanisa la maskini, kwa sababu Wagiriama wanaweza kujaza kanisa mpaka nje, lakini likawa maskini kabisa, maana hawatoi. Kazi yao ni kucheza Kigiriama tu. Ngoma sasa hivi kucheza Kigiriama kutafanya mchungaji avae suti. Kucheza Kigiriama kutafanya mchungaji ale machungwa. Sasa atacheza kuanzia mlangoni mpaka hapa, ate ndio anampenda Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Tunataka kanisa tajiri au kanisa maskini? Eh? Ni nani atafanya kanisa liwe tajiri? Bwana Yesu asifiwe. Na ndiposa nimesema tutaanzia kwa madhabahu. Na nitaongea na mchungaji vipi kwa madhabahu? Kunaendeleaje? Yule mama anakaa karibu na wewe na anauza spare boy. Je, amebadilika au bado? Akiniambia bado, mtamuona wapi? Na nataka mlichukue hili neno. Nitakapokuja mtu asiseme sikuonywa wala sikuambiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kuuza spare. Huyu mama hata kama hajapata pesa nyingi, lakini wiki ikiisha si amepitisha laki? Eh? Halafu ameshuhudia hata nyumba amejenga. Hiyo nyumba ilifunguliwa na mchungaji nani? Mchungaji nani alifungua? Hiyo nyumba ikifunguliwa, sadaka yake inaendana na hicho kiwango cha hiyo nyumba. Hapa kuna nyumba hazijafunguliwa hapa.
Hizo nyumba zifunguliwe mwaka huu. Na mchungaji awe na kazi ya kuja na kufungua hizo nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Kiriama wa kule Malindi amejenga nyumba kubwa, ameweka sola, ameweka. Sasa njoni wachungaji, tumetoka Mombasa kwenda kufungua nyumba. Amechinja ng'ombe. Sasa tumekula nyama. Kwani twala nyama ngapi? Si nyama kidogo tu. Sasa bado tunarudi Mombasa, ametoa bahasha akampa mmoja wetu. Nikasema hiyo bahasha ifunguliwe. Kuangaliwa ndani ni 1,000. Hii nyumba ya milioni 2 inafunguliwa na 1,000. Sasa hata tikiti ya kufika wapi hiyo? Mimi nikawaambia wachungaji, mrudisheni bahasha yake. Wakaniambia, Bishop, usifanye hivyo. Unajua watu ambao si mabishop wana huruma. Watu ambao ni wachungaji na mareverend ni wa huruma. Maana si kanisa ni moja tu. Mimi na makanisa 200. Sasa nafanya huruma ya nini? Bwana Yesu asifiwe. Mimi nikiongea hapa, kesho siko hapa. Hata naweza kumaliza miaka 2 sijaja, bado niko mahali kwingine. Sasa nafanya huruma ya nini? Lakini mchungaji ana huruma, wewe bishop wataenda. Ananivuta huku nyuma, wataenda wawache. Hawana mahali wataenda. Maana hapa ndio kuna Mungu. Yesu akawauliza hata wale wanafunzi wake, kwani mwataka kuenda? Walisemaje? Tuende wapi Bwana? Na wewe ndiwe mwenye neno la nini? Sasa watu waende wapi? Na hii madhabahu ndio inawafungua. Hii madhabahu ndio inawabariki. Hii madhabahu ndio imebadilisha maisha yao. Wataenda wapi? Hawana wa kwenda. Ni waujue ukweli na ukweli ukawaweke huru. Bwana Yesu asifiwe. Wazungu wale Wabatisti waliharibu washirika wetu kabisa. Maana walikuja kusema nyinyi washirika wenu ni maskini, hawana kitu cha kutoa hawa, sisi tutawapa mshahara. Kawaambia basi tupeni mshahara. Mshahara ukienda ni 200. Ukifanya kazi sana wapewa baskili. Halafu wakatuacha wakaenda. Sasa wakatuachia washirika ambao tuliwahurumia, hawajui kutoa fungu la 10, hawajui kutoa sadaka. Na hapo ndio mahali tuliingia. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunapoadhimisha miaka 15 ya hili kanisa, tusimame na hiyo. Kila aliyetendewa na madhabahu hii, simama na hii huduma. Bwana Yesu asifiwe. Weka nadhiri mbele za Bwana ya kwamba nitasimama na hii huduma. Huduma hii itakuwa huduma yangu. Mbali na fungu langu la 10, nitasimama na hii huduma. Nitakuwa mshirika wa huyu mchungaji. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata wale wanakaa mbali, wale wanafanya kazi mbali, unaweza kusimama na hii huduma hata ukiwa Kitale, hata ukiwa Nairobi, mahali popote ulipo, unaweza ukasimama na hii huduma na njia zako zitafunguka, mlango mkubwa utafunguka na utaona baraka za Bwana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Leo hii tutaweza kutembea hapa tukahesabu zile baraka za miaka 15. Lakini baraka hizo, maombi yangu ni kwamba zikamezwe na baraka za mwaka mmoja wa 2026.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa yale mambo ambayo yatafanyika mahali hapa. Bwana Yesu asifiwe. Siku nyingine nikaona wivu sana. Nimeenda kwa kanisa jirani, na yule mchungaji akawa ameletewa mchungaji mwingine wa kanisa, wao wawili. Akaniambia huyu mchungaji ameletwa, makanisa yao ni ya kuletewa wachungaji. Sasa anasema anataka 100,000 apeleke watoto wake shule ndio aje aendelee na huduma. Nikamuuliza na 100,000 iko? Akaniambia tushampa. Sasa tusitaje laki, tutaje ngapi hapa ambazo akija huyo mchungaji atapewa mara moja endelee na huduma? 100,000 si ni nyingi eh? 90 bado ni nyingi, 80, 70, 60, 50, 40, 30, 20, 10. Haleluya! Mwaka huu ukameze ile miaka 15 ya huko nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Kwa utumishi na hata kwa matoleo. Jina la Bwana libarikiwe. Na tusimame naomba.